Dhoruba
Wakati ule wa dhoruba, anarejesha Vilivyoibiwa.
anarejesha katika jina la Yesu.
Wakati ule nimesinzia, anarejesha vilivyonyang'anywa.
Anarejesha Wakati
Wakati nimetindikiwa,
anarejesha
anarejesha
vilivyo.
Tunazungumzia habari ya the Unstoppable Commission. Tuna utume usiozuilika. Na moja ya majukumu au ya mambo ya utume usiozuilika ni kwenda kuelezea habari za Kristo. Na mara ya mwisho tuliangalia kwamba lazima watu wajitambue hawa ambao wamebeba utume usiozuilika. Lakini leo nataka niende mbele kidogo, nguvu iliyo ndani ya Mkristo. Nguvu ya Mkristo ni neno la Mungu. Kitu ambacho kinakupa uwezo wa kufanya au wa kutenda mambo ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako, jambo la kwanza ni neno la Mungu. Hauwezi kubeba utume usiozuilika ndani yako, hauwezi kukamilisha kusudi la Mungu kama hauna neno la Mungu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na au tunaweza kusema nguvu ya kiongozi wa kiroho. Ninapozungumzia kiongozi wa kiroho, sizungumzii nafasi ya kiutendaji. Nazungumzia Mkristo kama kiongozi. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akamfanya mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake ili akatawale. Tunaona ile mamlaka ya kiuongozi, tunaona ile mamlaka ya kiutendaji ambayo mwanadamu amepewa na Mungu ya kwenda kutawala. Kwa hiyo kile kitendo cha kwenda kutawala, tayari mwanadamu automatically amepewa nafasi au amepewa uwezo wa kuwa kiongozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepewa nafasi ya kuwa kiongozi, na kama tumepewa nafasi ya kuwa kiongozi, kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia na kutupa nguvu katika utendaji wetu ni neno la Mungu. Na mara zote nimekuwa nikihimiza juu ya neno la Kristo, juu ya neno la Mungu katika maisha yetu. Leo tumeona kanisa limetoka katika kweli, limetoka katika kusudi ambalo Kristo amelikusudia, kama kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20 anasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na swala la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi ni swala ambalo linahitaji neno, ni swala ambalo linahitaji wanafunzi, ni swala ambalo linahitaji kujifunza. Hauwezi kuwa mwalimu kama haujakubali kuwa mwanafunzi. Na kwa sababu kanisa limekataa au limepoteza nafasi ya wanafunzi, ndiyo maana watu wengine wametake advantage ya kupenyeza mafundisho potofu ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya Wakristo ambao ndio viongozi, ambao ndio taasisi inayotegemewa kurekebisha, kuongoza, kuweka mustakabali mzima wa nchi, imepoteza mwelekeo wa kufundisha. Imepoteza mwelekeo wa kuwa wanafunzi. Wakristo leo hawasomi neno. Wakristo leo hawajifunzi. Wakristo leo hawafuatilii. Hata andiko linaposomwa mara nyingi, kama sio mara zote, Wakristo hawaendi kwenye Biblia na kuhakikisha kile ambacho kimeandikwa, je, ndicho sahihi? Haleluya. Kitabu cha Ezekiel sura ya 3 Biblia inasema kwamba akaniambia, mwanadamu, kula unacho, kula uonacho, kile ambacho unakiona ukile, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli.
Nisikilize. Mwandishi hapa ni wakati ambapo taifa la Israeli liko utumwani. Wana wa Israeli wamepelekwa utumwani. Wako huko katika kando kando ya mto Kibari. Wanatumikishwa, wanafanya kazi ngumu, na katikati ya shida na katikati ya tabu bado Mungu anaonekana. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, katikati ya shida unayopitia, katikati ya mateso unayopitia, katikati ya mahangaiko unayopitia, nataka nikwambie bado Mungu anaweza kusema na wewe. Bado Mungu anaweza kuhusika na maisha yako. Bado Mungu anaweza kufungua njia katikati ya mapito unayopitia. Bado Mungu yupo, hajakuacha. Haleluya! Katikati ya shida, wakiwa wanafanya kazi za shokoa, lakini bado Mungu alimuona mtu mmoja anaitwa Ezekieli. Neno la Bwana linamjia Ezekieli. Kwa nini? Ezekieli pamoja na shida na tabu na mateso yote ambayo walikuwa wanayapitia, Ezekieli hakuwahi kumwacha Mungu. Aliendelea na utamaduni wa kufanya ibada, aliendelea na utamaduni wa kujenga ushirika na Mungu. Na Mungu anamtokea, anamwambia Ezekiel, akamwambia mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu. Lakini kabla hajamlisha gombo, hakumpa mamlaka wala hakumpa mandate ya kwenda kusema, lakini anamwambia kula uonacho, kula gombo hili, kisha baada ya kula ndipo ukaseme. Baada ya kufungua kinywa chako, baada ya kulisoma neno, baada ya kujenga ushirika na Mungu, baada ya kumjua Mungu, ndipo ukaseme. Ezekieli baada ya kula gombo ndipo ambapo alipewa mamlaka ya kwenda kusema na wana wa Mungu, ya kwenda kusema na wana wa Israeli. Nataka nikwambie mchana wa leo, nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nikwambie siku ya leo, kabla haujasoma, kabla haujaliweka kwa wingi neno la Mungu ndani yako, hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna nguvu ya kusema au ya kuambia mazingira yoyote ile nayo yakakusikia. Lakini Mungu alijua Ezekieli akishalila gombo, akishakula neno lake, mamlaka inaingia ndani yake, uwezo unakuwa ndani yake, nguvu inakuwa ndani yake, mapepo yanaondoka, vifungo vinaondoka. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukichukua hatua ya imani, ukalila gombo, ukaliweka neno la Mungu ndani yako, yale magonjwa, vile vifungo vinakuachia, maana unapokea mamlaka ya kusema. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabla hajapokea, kabla hajala neno la Mungu, alikuwa hana mamlaka kusema, alikuwa hana uwezo. Kwa nini magonjwa yamekukamata? Kwa nini shida zimekuandama? Kwa nini haziondoki? Kwa sababu haujala gombo, kwa sababu haujala neno, kwa sababu haujajifunza. Unapopokea neno, unapolipokea neno, linapoingia ndani yako, Bwana anaachilia mamlaka katika jina la Yesu. Unapopokea neno, Bwana anaachilia uwezo. Maneno yanaondoka, vitisho vinaondoka, hofu inaondoka. Unapokea mamlaka, unapokea uwezo, unapokea nguvu. Haleluya! Sikia, kuna mambo hayatoki. Kwa sababu gani? Neno halipo, haujaamua kula gombo. Haleluya! Anasema akamwambia mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Kwa tunaona kabla ya hapo Ezekieli Alikuwa katikati ya watu wenye shida, lakini bado alikuwa hana uwezo wa kutatua shida zao. Alikuwa hana mamlaka ya kuwaambia wale watu jinsi gani watatoka pale. Kabla alikuwa hajala neno la Mungu ndani yake, kabla alikuwa hajaliweka neno la Mungu ndani yake, Ezekiel alikuwa ni mtu wa kawaida. Haijalishi cheo chako. Mapepo hayaogopi unaitwa askofu, unaitwa mchungaji, unaitwa mtume, unaitwa nabii, haimtishi. Magonjwa hayaangalii una amount kiasi gani kwenye akaunti yako ya benki, hayatishiki wala hayana hofu wala hayana mashaka. Hayaangalii ofisini kwako umepewa cheo gani. Mapepo hayatishiki. Yatakutesa, yatakukaba usiku, yatazuia mipango yako, kila kitu chako hakitaenda. Kwa sababu gani? Hauna neno. Haleluya. Biblia inasema kula gombo hili, kisha ukishakula neno, ukishalisoma neno, ukishalipokea neno, ukishalielewa neno, unayo mamlaka ya kwenda na kuyaambia mazingira. Haleluya! Asubuhi ya leo, haijalishi mazingira yako yakoje, haijalishi hali yako ikoje, haijalishi unapitia nini, nataka nikwambie, ukifanya maamuzi mchana wa leo, ukifanya maamuzi asubuhi ya leo, ukifanya maamuzi kuanzia sasa, ukakubali kuwa mwanafunzi wa Kristo na kuanza kulisoma neno na kuanza kulila na kuanza kujenga ushirika nao, mamlaka ya Kristo inaingia ndani yako. Inapoingia ndani yako, magonjwa yenyewe yanaanza kuondoka, mapepo yanaanza kuachia, vifungo vinaanza kuachia, kila aina ya mateso. Si kama umenielewa? Halo, umenielewa? Hauhitaji kuwekewa mikono, hauhitaji kuombewa. Unachohitaji ni neno. Asema tazama tena neno li karibu, li katika nini? Vinywa vyetu. Wakolosai 3:16 na Matendo ya Mitume 20:32. Anasema basi na waweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Neno la Bwana linatupa uwezo wa kupokea urithi, urithi wa uponyaji, wa kufanywa upya, wa nguvu mpya. Neno la Kristo ndiyo ambalo pekee linatupa uwezo wa kupokea urithi. Sema haleluya! Neno la Mungu. Hello. Anasema tena nawaweka katika mikono ya Mungu kwa neno la neema yake, kwa neno la uweza wake. Hello. Hili neno lina neema. Lina nini? Lina neema, lina uwezo. Tumewekwa chini ya neno la Mungu lenye neema ya uwezo wa kutupatia urithi. Na moja wa urithi ni pamoja kuwa na afya njema. Moja ya urithi ni mafanikio.
Haleluya. Na mafanikio haya yanaanzia rohoni, ndipo yanakwenda. Neno la Mungu linapoingia ndani, lina transform your mind, linabadilisha ufahamu wako. Unaanza kuona sawasawa na Mungu anavyoona. Unaanza kuona makusudi ya Mungu ndani ya maisha yako. Maana yake nini? Unaacha kuishi maisha ya ana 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 do. Unaacha kuishi maisha ya kuigilizia. Unaacha kuishi maisha mwenzako anafanya nini. Unayafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya! Haleluya! Unaanza kujitambua kwamba nimeitwa katika eneo hili. Unasimama katika wito wako, unasimama katika nafasi yako, unasimama katika huduma yako, unasimama katika kipawa chako. Hata kama watu hawakusifii, wewe mwenyewe unajisifia, kwa sababu umetambua wito wa uweza wa Mungu ambao yeye ameachilia katika maisha yako. Watu wengi tunapoteza muda kwa sababu tunaangalia fulani anafanya nini, tunaangalia kitu gani ambacho kinaleta popularity, kitu gani ambacho kinasababisha mimi niwe maarufu. Lakini unasahau kwamba wewe huhitaji kuwa maarufu, wewe unahitaji kusimama katika mpango wa Mungu, alafu yeye ajidhihirishe katika maisha yako. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo za tenzi rohoni, huku mkimwambia Mungu, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Haleluya. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Maana hili neno linapokaa ndani yetu ndipo ambapo linaleta ukombozi, linaleta uponyaji, linaleta faraja, linaleta uzima, linaleta uweza, linaleta ongezeko, linaleta breakthrough. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Hili neno linapokuwa ndani yetu ndiyo ushindi wetu, ndiyo uweza wetu, ndiyo ngao yetu. Hili neno la Kristo. Haleluya. Na mara nyingi sisi wa Pentekoste, unajua kusema unamwamini Mungu jambo moja, lakini unapokutwa na shida, kusimama katika kweli ya Kristo ni jambo jingine. Ukitaka kuona imani yako inafanya kazi au ifanye kazi, ni pale ugonjwa unapogusa nyama ya mwili wako. Hapo ndipo unapojua unamwamini Mungu kwa kiasi gani. Na kama hauna neno linalozungumzia habari ya uponyaji, kama hakuna neno ambalo linazungumzia habari ya uvumilivu, my friend, huwezi kuchukua raundi. Kila upepo utakukamata. Neno la Mungu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kurejesha uhai ndani ya kanisa. Leo kanisa la Kristo limepoteza mwelekeo kwa sababu neno la Mungu halipo. Leo tunaona mazingaombwe, tunaona sarakasi za kila aina ndani ya majengo ambayo yanaitwa makanisa. Kwa sababu gani? Wachungaji tumeacha kusimama katika neno la Kristo. Kwa naongea siku moja na mchungaji mmoja akasema, Bwana Mnemwa, wakati mwingine wa Kristo wanasababisha tufanye mambo. Nikamwambia kwa nini? Sasa usipomtabiria haji kanisani. Si inabidi uanze kutabiri ili aje kanisani awepo. Nikamwambia mimi sifanyi, sijaitwa katika eneo hilo. Kama haji mwache asije. Lakini mimi siwezi, sijaitwa kuwa nabii. Akaniambia kwa unashindwa kumwambia kwamba Bwana amekubariki mwaka huu, kwa unashindwa kusema hivyo? Nikamwambia lazima nimwambie Bwana abariki, kwa yeye ajue kwamba amebarikiwa. Akasema ukiwaambia hivyo wanasikia raha. Kwa hiyo sasa mimi unawaambiaga hivyo Bwana amekubariki, Umebarikiwa, uingiapo utokao umebarikiwa, wanasema amen. Kwa hiyo hivyo na mimi natabiri hivyo. Nikamwambia mimi siwezi kudanganya, siwezi kwa hivyo. Nitasimama katika neno, nitafundisha kweli. Haleluya. Haleluya. Ajitambue yeye ni nani, asimame katika nafasi yake ili aweze kujenga ufalme wa Mungu. Kazi yangu ni to train the disciples for the kingdom. Haleluya. Kazi yangu ni kutengeneza watendakazi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. To train the disciples for the kingdom building. Kuwatengeneza wanafunzi kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na mmoja wa wanafunzi kazi yake ni kusoma neno la Mungu na kulifanyia kazi. Nimesema Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 na nikasema Wakolosai 3:16. Hem, tuangalie mstari wetu wa mwisho. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutakuwa tunamalizia hapo. Alafu tutafanya maombezi kwa wale wote ambao wanahitaji maombezi mchana wa leo, wanahitaji kuponywa. Yuko Mungu anayeponya kupitia neno lake asubuhi ya leo mahali hapa. Unajua, niliposoma hili andiko nikalitafakari mara kadhaa. Mungu anamwambia Ezekiel, ona kula ukionacho. Manake Mungu alichukua neno la Mungu lile gombo akampelekea Ezekiel katika maono, akamuonyesha. Alafu akamwambia kula. Na Mungu mwenyewe ndiye ambaye alimwambia Ezekiel apanue mdomo, alafu yeye akaliweka nini? Lile gombo kinywani mwake. Kwa hiyo unaona kuna hatua ambayo wewe unahitaji kuwa tayari. Mungu anasema na wewe, lakini wewe lazima uchukue hatua ili Mungu akamilishe kile ambacho anataka kukamilisha. Haleluya. Haleluya. Watu hawawezi kuokolewa kama wewe haujachukua hatua na kwenda kuwaambia habari za Yesu. Unapochukua hatua na kwenda kuwaambia habari za Yesu, Yesu unapoanza kusema, yeye analiachia neno lake kupitia wewe, linaenda kwa yule mtu na yule mtu anakuwa convicted, anampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini wewe umekubali. Ezekiel alipokubali kufungua kinywa, ndipo Mungu akaliweka nini? Lile gombo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuona uhai unarejea katika maisha yako ya ndoa, uhai unarejea katika maisha yako ya biashara, uhai unarejea katika maisha yako ya utumishi, kuanzia sasa chagua, fanya maamuzi ya kulisoma neno, fanya maamuzi ya kuliishi neno, fanya maamuzi ya kujenga tabia ya ushirika na Mungu, na ndipo utakapoona uhai unarejea ndani yako. Ezekiel alipofungua kinywa, Mungu akaweka gombo. Haleluya. Haleluya. Fungua moyo wako, chukua hatua, utaona Mungu anafanya kile ambacho amekusudia. Haleluya. Na tunaona kipindi kile cha Ezekiel, ndani ya mahekalu kulikuwa kumejaa masanamu, ibada zilikuwa zimekufa, watu wanaenda kuabudu miungu mingine. Na ndivyo leo ndani ya makanisa hakuna nguvu ya Mungu, kumejaa kila aina ya sarakasi. Wengine wananyweshwa maji siku hizi, wengine wananyweshwa mafuta. Mtu mmoja ananiambia nilienda sehemu fulani nikaombewa, afu mtumishi ana mafuta vyake vyeusi akaniambia nipanue mdomo, akanidondoshea mdomoni, nilivyo meza nikaanza kutapika vitu vya ajabu. Nikamwambia siku moja mtakuja kunyweshwa kinyesi ndio mkome na kukoma. Sasa hivi wewe mpaka unyweshwe ndio unaona kwamba Mungu anasema nilivyodondoshewa kile kimafuta, yani nilivyomeza nikaanza kutapika, ndio akaniambia mapepo yanatoka hivyo. Kweli Pepo linatoka kwa njia ya kunyesha mafuta. Pepo linatoka kwa njia ya kuharisha. Hello? Nisikilize. Kanisa linahitaji neno la Mungu. Ni lazima tuamue, tuchague kuwa tofauti na wengine. Tusimame katika kweli ya Kristo. Tuwafundishe watu habari njema. Tuwafundishe habari za Kristo Yesu. Wamjue Kristo Yesu personally. Wamjue Kristo Yesu binafsi. Wasimame katika kweli. Wasimame katika fundisho. Haleluya. Ukiendelea kusoma kitabu kile cha Ezekiel unaona kwamba ilikuwa imejaa mifupa mikavu. Lakini ile mifupa ilianza kuwa na uhai baada ya Ezekiel kulishwa nini? Neno. Na alipolishwa neno ndipo akapewa mamlaka kufanyaje? Ya kutamka. Na alipotamka ile neno likaanza kufanya uumbaji. Ngoja nikwambie, kama hauna neno, my friend, utaomba hata masaa 30, nothing will happen. Najua wako wachungaji ambao wanawaambia watu Mungu anajibu unapoomba masaa 9, masaa 30. Mimi nakataa, hakuna kitu kama hicho. Unaweza kuomba dakika 5 na Mungu afanyaje? Akafanyaje? Anasema yeye sio nani? Yeye sio kiziwi. Na hayuko mbali, yuko wapi? Yuko ndani yetu. Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo ninapoomba masaa 9, ninaomba kwa sababu nimeamua kuomba. Lakini pia nategemea naomba katika msingi wa neno. Hello? Niliwauliza juzi hapa, niliwaambia mmejifunza nini hapo kuja wale wageni? Walikuwa wanaomba masaa 8? Masaa 7? Hapana. Kwa sababu gani? Unapomjua Mungu hauhitaji maelezo mengi ya kutosha. Mimi nikiwa na shida mfano na Irene, nahitaji anipe hela, nahitaji kuongea na Irene masaa 9 ndio nielewe? I just go straight to the point, si ndio? Kwamba Irene na shida ya 200,000, si ndio? Na Irene anaangalia mahusiano ya mimi na yeye, si ndio? Na anaangalia, je, nikimpa mchungaji hizi 200,000 anaweza kuzihendo? Hilo la kwanza. Lakini je, ni mwaminifu? Je, ni mwaminifu? Huwa anasimamia maneno yake? Mara ngapi tumwambia Mungu naomba pesa kwa ajili ya kazi yake, akakupa hela ukaenda kununua suti? Hello? Mara ngapi? Wapendwa kabisa anaomba Mungu, Baba, fungua milango, nahitaji fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu katika jina Yesu. Angalia Bwana, tunahitaji hela kwa ajili ya feni, fungua milango kwa ajili ya feni, fanya njia kwa ajili ya feni. Afu Mungu boom, anaachilia mzigo hapa. Nabadilisha matumizi na kununua nini? Suti. Afu anasema si hata yenyewe inafanya kazi ya Mungu, si inahubiri. Lakini je, ndio alikuwa wakati naomba alikuwa anamaanisha hicho? Nauliza, wakati naomba alikuwa anamaanisha hicho? Hapana, niliomba kwa sababu ya nini? Ya feni, si ndio? Kwa hiyo nimekuwa sio mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anapoona uaminifu wako, yeye anaachilia, anafanya. Kwa hiyo akishafanya, wewe kazi yako ni kusubiri manifestation, udhihirisho. Na udhihirisho pale unapimwa na tunda la Roho linaitwa uvumilivu. Uwezo wa kusubiri. Hello. Na watu wengi tumekuwa tukiomba hivyo, lakini tukipata pesa tunasahau, tunafanya vitu vingine. Kwa hiyo Mungu anaangalia uaminifu wetu, anaangalia maturity, uwezo wetu wa kukua. Je, nina uwezo nikahendo milioni 10, milioni 20? Hapa kuna mtu nikimpa milioni 10 anaacha na wokovu. Hapa Nikupa milioni 10 hapo, unaacha na nini? Unaenda bize. Unaenda bize na yani na status inafanyaje? Inabadilika, kiwango chako inabadilika, na hata huwezi kuongea na mchungaji tena sababu you know, pastor, I'm really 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 busy, you know, no, nowadays, you know, na zinakuwa you know nyingi, you know, zinakuwa nyingi kwa sababu umepata milioni ngapi? Milioni 10. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaangalia uwezo wa ufahamu wetu. Kwa hiyo anataka tusome neno ili tufikie kimo cha ufahamu wake, aweze kutuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yagaa gizani, wala giza halikuweza. Kwa tunaona neno la Mungu hapo mwanzo ulikuwapo nini? Neno. Na pasipo yeye, pasipo huyo mwanzo, anasema hakuna kilichofanyika. Pasipo neno hakuna uponyaji. Pasipo neno hakuna ushindi. Pasipo neno hakuna ongezeko. Pasipo neno hakuna baraka. Kwa tunaona pasipo neno la Mungu, asema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Ndani ya neno la Mungu ndipo kwenye uzima. Ndani ya neno la Mungu ndipo kwenye uponyaji. Ndani ya neno la Mungu ndipo kwenye ongezeko. Kwa tunapoliacha neno la Mungu, maana yake tunahitaji kifo. Hakuna jambo lolote linaweza kutokea, linaweza kufanyika katika maisha yako kama hakuna neno la Mungu. Haleluya. Na ndio maana Mungu anamwambia Ezekieli, baada ya kula gombo ndipo akampa mamlaka, akamwambia nenda kaseme. Nenda, nenda, nenda kaseme. Wapendwa, tumepewa neno ambalo tukiliweka likiwepo ndani yetu, ndipo ile mamlaka, ule uweza wa kimungu unaweza kwenda kudhihirika, na ndipo unapoweza kwenda kuona matokeo. Haleluya. Haleluya. Unataka matokeo katika maisha yako? Unataka uzima katika maisha yako? Unataka ongezeko katika maisha yako? Unataka baraka katika maisha yako? Vyote vimefungwa katika neno la Mungu. Ongezeko la kanisa hili, nilisema na nitarudia tena, ongezeko la kanisa hili linategemea ongezeko la ufahamu wa sisi ambao tuko hapa, ndipo Mungu aachilie watu wengine waje hapa. Kama hatutafikia uwezo wa kuwalea watu wengine, hawezi kuwaleta watu wengine mahali hapa. Sababu wanaokuja wanahitaji kulelewa. Malezi yao kukua kwao kunategemea wale walio wapi? Waliowakuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tujikite kwenye neno la Mungu. Na moja ya viashiria kwamba neno la Mungu lipo au halipo ndani yako ni pale ambapo tunapoanza kuangalia tunda la Roho ndani yako. Utu wema upo, fadhili, kiasi, upendo, si ndio? Hello? Hivi ndivyo ambavyo vinapima. Vinafanyaje? Vinapima kuweza kujua wewe umeliweka neno la Mungu ndani yako.
Anasema nimeliweka neno la Mungu ndani yangu ili nisimtende Mungu nini? Dhambi. Mithali 3 ile. Lakini kipimo ni tunda la Roho. Tunda la Roho maana yake ni neno la Mungu limekaa ndani yako. Kwa hiyo watu wanaanza kuyaona yale ambayo Kristo ameyaweka ndani yako. Haleluya. Wagalatia sura ya 5 mstari 22 anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Watu wanatakiwa wakija kwako waone hizi tabia, na hii ndiyo ambayo inadhihirisha tabia ya Mkristo. Tunapozungumzia upendo, upendo wa kuwapenda wenye dhambi, ninajitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya kuwafikia wenye dhambi? Haleluya. Furaha, furaha anayozungumzia hapa hazungumzii furaha inayotokana na vitu, anazungumzia furaha inayojengwa katika msingi wa neno. Hata kama sina kitu, ninayo furaha ya Kristo ndani yangu. Ninalo tumaini la haki, ninalo tumaini la milele. Ninajua Kristo alikufa kwa ajili ya maisha yangu. Haleluya. Ninayo furaha sababu Kristo amenikomboa, amelipa deni. Haleluya. Kwa hiyo furaha yangu haitokani nimekula nini au nimevaa nini. Furaha yangu inatokana na ushindi wa kifo cha Kristo pale msalabani. Haleluya. Ninayo amani. Sitembei tena kwa hofu. Haleluya. Uvumilivu. Ninaweza kusubiri. Haijalishi muda, ninaweza kusubiri. Ninajua Bwana atafanya lini, ninajua atafanya. Ninakuwa na uvumilivu kwa sababu ninaliamini neno lake. Haleluya. Anasema yeye huliangalia neno lake apate kulitimiza. Naomba usimame. Simama hapo ulipo. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako. Kama tulivyoona kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kulikuwa hakuna uzima, kulikuwa hakuna maisha ndani ya hekalu kwa sababu neno la Mungu lilikuwa lipo. Kuna mambo ndani yako yamekufa. Kuna vitu vimekufa ndani yako. Vimekufa kwenye ndoa yako, vimekufa kwenye biashara yako, vimekufa kwenye kazi yako, vimekufa kwenye utumishi wako, vimekufa kwa sababu neno la Mungu halipo. Kuna vitu vimekufa pale ofisini. Amani wala furaha ile kazi imeondoka. Umepoteza kabisa shauku ya kufanya kazi. Umepoteza kabisa shauku ya biashara. Vimekufa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limeondoka, shetani ameweka makao. Sasa nyosha mikono. Neno la Mungu linapokuwa adimu au linapotoweka, ndipo mauti inapopata nafasi. Umekuja mchana wa leo, kuna mambo yamekufa katika maisha yako. Kuna vitu vimekufa. Ile shauku ya kumtumikia Mungu imepotea. Ile shauku ya kumfanyia Bwana kazi imepotea. Ile shauku ya kuamka alfajiri na kuomba, ile kiu ya maombi ndani yako imekufa. Lakini unasema, Bwana, nimesikia neno lako, ninataka kurejea katika zile nyakati zangu, zile nyakati za kuburudishwa, zile za nyakati za udhihirisho wa Roho wako ndani yangu, zile nyakati ambazo Baba ulikuwa unasema na mimi, ninazihitaji nyakati hizo. Fumba macho yako. Tafakari kwa Bwana, anza kusema na Mungu ndani ya moyo wako kimya kimya. Sema na Mungu kimya kimya polipo kwamba Bwana, nahitaji zile nyakati.
Ambazo Roho.